Siasa za kunasa kaunti ya Nakuru hii leo zilielekezwa katika mji wa Naivasha, huku vigogo wa NASA wakifanya mkutano wao katika uwanja wa Kamere Olkaria. Kinara wa NASA Raila Odinga akifufua suala la fidia kwa walioathirika na machafuko ya baada ya uchaguzi wa 2007.
Hapa Naivasha kuna integrated IDPs 5,000 ambayo bado hawajapata chochote. Wengine walipewa 10,000 peke yake, lakini wengine walikuwa wanapewa 400,000, tena wanapewa ardhi. Je, hiyo ni ungwana?
NASA wakijipigia debe wameahidi kushusha gharama ya maisha baada ya siku 90 uongozini.
Ndani ya siku 100 tukishika, gharama ya maisha itarudi chini. Vile vile tumesema tukishika kwa kuanzia mwezi wa Septemba mwaka huu, watoto watasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa form 4 bure bila kulipa karo yoyote.
Vindu vichenjanga na Uhuru na Ruto PO Box nyumbani.
Suala la kulinda kura siku ya uchaguzi nalo lilipigiwa upato.
Naona masimu zimejaa kila pahali. Tunataka tarehe 8 mwezi wa 8 mumulike kila polling station vile mnamulika hivi.
Ameshindwa, amekaa ndani pale kama dereva ambaye amekaa ndani ya gari, hajui gea iko wapi, clutch iko wapi, breki iko wapi. Sasa gari inatembea peke yake tu. Gari ya Kenya imekwama, imekwama. Ilikuwa inatembea tu na ile majira kidogo ambayo ilibakishwa na serikali ya Raila na Kibaki.
Vigogo wa NASA wameapa kuendeleza na kampeni hizi katika kaunti ya Trans Nzoia hapo kesho, huku wakitarajiwa kuhudhuria mikutano katika maeneo ya Kitale. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Olkaria, Naivasha.